Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Bwana, kwenye PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Mambo ndio hivyo kama mnavyomuona mbele yako dada yetu bwana Maimartha bwana. Tuzungumze kidogo kuhusiana na mdogo wake Diamond Platnumz. Alizungumza kwamba mwezi Julai, yani mwezi wa saba ni mwezi wa kwake. Kwenye ngoma mvua zinakwenda kunyesha. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz ambayo alizungumza. Watu wanasema Diamond imekuwaje unaanza kutamba hivi? Tukasema tumcheki hapa Maimartha anazungumziaje mdogo wake kusema kwamba mwezi wa saba ni wa kwake hadi mwezi wa kwanza 2024, yani atashika namba moja in trending yeye kama yeye, hakuna msanii ambaye atafurukuta hapo. Maimartha, kwanza habari za leo dadangu?
Salama, karibuni. Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibuni.
Una furaha sana.
Ah, sana hii nimeona PTV, nina furaha mno. Ndio.
Dadangu bwana, mdogo wako bwana ameamua kuongea yake ya moyoni.
Ndio.
Pambo nyingi mwezi Julai wa kwangu huo.
Kwa jinsi ambavyo ninamfahamu kijuujuu tu Nasib anaonekana amejipanga, na wanakuambia kabla ya kufanya jambo lako sio vizuri useme, lakini ukimwona mtu anasema maanake tayari amejipanga, amejitayarisha, nia anayo, sababu anayo, na anamaanisha, na tunamuona mara kadhaa, miaka kadhaa iliyopita, miezi kadhaa iliyopita, kweli alikuwa ni mwanamuziki namba moja, na kwenye trending alikuwa anashika yeye, iwe popote pale alikuwa yeye namba moja. Very true.
Hiyo ni miezi iliyopita hiyo au miaka iliyopita?
Miezi iliyopita, miaka iliyopita, na anajua alipita wapi, akaacha nini, akafanya nini, ndio maana akawa vile. So for that, hiyo skills au niseme hizo skills anazo, huenda anaweza kazitumia hizo hizo akawa namba moja. Yeah, mi simbishi, lakini ajue tu akitoa yeye, Marioo naye atatoa. Akitoa yeye, Rayvanny naye atatoa. Yuko Harmonize naye atatoa. Kwa hiyo muziki wa sasa hivi umekuwa ushindani mkubwa sana. Yoyote anayetaka kufanya chochote anatakiwa ajue kabisa wanamuziki wengine wapo. Alafu bado hawa newcomers, wanamuziki wapya ambao from nowhere, wakina Mapopo wale. From nowhere unaona mtu katokea huyo baba anaimba anaimba tena. Kwa hiyo kila kitu lazima tukichukue kwa umakini zaidi. Tusichukulie vitu kirahisi rahisi. So we never know. Anaweza kweli akawa kama ambavyo amesema.
Sasa miezi kadhaa iliyopita tulikuwepo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alisema kwamba kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha nitaanza pale nilipoishia, na hatukuona zile ahadi ambazo aliahidi kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amekuja kuongea siku ya jana, ujumbe mrefu, maneno mengi alizungumza siku ya jana.
Inategemea, unajua kuna mipango mingine unaweza ukaipanga ikaenda, mingine ukaipanga isiende. And for this tunaona wazi kwamba inategemea. Na tunaamini sisi hatuna neno, sisi ndo mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, same time mashabiki wa muziki wa dance, muziki wa Tanzania. So tupo tunasubiri, sisi hatuna neno. Yes, tunasubiri na tutamsupport tu, hatuna neno. Yes.
Anasema kwamba mwezi wa kwanza ndipo utakuwa ndio mwezi ambao yeye ataacha namba moja, na akishaachia namba moja pale mwezi wa kwanza atamwachia msanii wake mpya ambaye anakwenda kumtambulisha. Ina maana hawa wasanii wengine yeye hajawaona kabisa hawa.
Kuna Zuchu, kuna wakina nani Lava Lava. Mimi nina imani na kitu kimoja. Mafanikio ni mipango iliyofanyiwa kazi. Kama ana mipango yake, ameifanyia kazi, basi mafanikio anayoyasema atayapata. It's all about hard working. Yes, ni kufanya kazi tu, hakuna maneno matupu. So sisi tunamtakia kila laheri. Yeah.
Unadhani kwa nini Diamond alizungumza kwamba miaka kadhaa iliyopita wengi walimuona kama ni mjinga, lakini baadaye walishangaa kumuona Diamond Platnumz anazidi kuja na matuzo hapa Tanzania? Unadhani kwa nini watu wengine walimuona kama ni mjinga, anaimba ujinga, anaimba nyimbo ambazo hazieleweki, hawezi kubeba tuzo?
Hilo lilikuwa ni dongo. Ni dongo tena limetupwa gizani. Atakayesema ai, Ujue ndio lake linamuhusu, japo wengine wanasema limetupiwa Harmonize kwa sababu yuko Marekani kitambo. Na inasemekana mmoja kati ya watu walikuwa waki dis mambo ya Ulaya, Harmonize alikuwa mmoja wapo. So inasemekana.
Hebu.
So ni jiwe gizani, ukisema hai ujue lako. Japo kweli watu walikuwa wanamshangaa, Ulaya itakusaidia nini wewe? Lakini tumeona kweli mapinduzi ni makubwa, mazuri na maendeleo ni mazuri. So tujifunze kuwapa watu nafasi, tujifunze kuamini watu. Kuna watu wanalala wanafikiria jinsi gani, tena sio wanalala, wanakesha, wanafikiria jinsi gani ya kuikomboa Tanzania kwenye sekta fulani. Kwa watu kama hao wapewe heshima yao.
Kuna wengine ambao wanaona Diamond Platnumz kama amewadharau hivi wasanii wengine, kwa sababu anasema kwamba mimi kama Diamond Platnumz nimefika sehemu ambazo nyinyi mlikuwa mnazisoma tu kwenye geography. Watu wakasema Mondi mbona hivyo tena?
Kwani uongo? Mbona ameongea ukweli? Unajua mtu mzuri na mtu wa kisasa ni yule ambaye anakwenda na wakati na anakwenda na ukweli halisi. Ni ukweli, ukweli kabisa anachokiongea. Na anatakiwa tu ajue kwamba asijivunie sana, kwa sababu leo yeye Nasibu hatuombei ashuke, lakini ajue tu leo yeye, kesho kuna Marioo, kesho kutwa kuna Harmonize na wengineo.
Kwa hiyo asitambe sana.
Atambe, lakini ajue ni kijiti. Wanaenda wanapeana automatically. Yeah, kama ambavyo yeye aliwakuta wengine, si kina MB Dogg, kina Professor, kina nani na kadhalika. Kijiti amepewa, amekipokea, naye ataenda, ataran, kuna wakati atampa mtu automatically and he will be happy. Yes.
Mwanamuziki kuweka wazi kwamba sasa hivi nimejipanga, ninaenda kupromosha mawe yangu. Majigambo haya yanaleta picha gani kwa mwanamuziki ama kwa mtu yoyote kuweka majigambo, kuzungumza mimi hivi na hivi na kuja na jambo hili? Majigambo anasaidia nini mbele ya watu?
Majigambo unawatisha kwanza.
Kwa hiyo hivi ni vitisho, hivi ni vitisho hivi.
Wale anawatisha, lazima awatishe. Na kumtisha mtu ni kujitambua. Anaonekana tayari ameshajitambua na inaruhusiwa kwenye muziki. Muziki ni mapambano. Yes, they're just fighting. Lakini fighting kwa ajili ya kila mtu awe namba moja. Unajua hakuna mtu aliyozaliwa kuwa namba mbili. Ya, kila mtu amezaliwa awe namba moja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unafanya kila kitu kwa juhudi zako zote ili uwe namba moja. Kujitafutia namba mbili, namba tatu na namba nne ni wewe mwenyewe. Lakini kila mtu ameumbwa kuwa namba moja.
Anasema kwamba kaeni hivyo hivyo muone mabomu ambayo nakuja nayo. Unafahamu kabisa kwamba mwaka juzi Diamond Platnumz alienda Marekani kushiriki tuzo ya BET, na baada ya kukosa tuzo ya BET, Diamond Platnumz akapata nafasi pale ya kupiga picha na kina Snoop Dogg, wakina Wiz Khalifa, wakina Busta Rhymes, lakini akaahidi kwamba kuna ngoma. Aliishia tu kupiga picha na wasanii wa Marekani na hizo ngoma mpaka leo hazijawahi kuonekana. Je, hayo mabomu ambayo anasema nakuja nayo na hizo collab ambazo anasema ni kweli ama ni nini?
Kuhusiana na ngoma waliwahi kusema pia kina Rihanna, waliwahi kusema kina Alicia Keys na kadhalika na kadhalika. Kumshirikisha msanii ni process ndefu sana mpaka wimbo kutoka. Tukianzia wasanii wa hapa hapa tu Bongo wenyewe kwa wenyewe mpaka wimbo kutoka, it take time. Sasa ukifikiria pia hata wa Ulaya unaona wazi inachukua muda. Ila wacha tumpe nafasi. Sisi ndo watazamaji na sisi ndo wadoboaji na sisi ndo madaktari. Wacha tumpe nafasi. Tunayo nafasi ya kuzungumza mbele kidogo, lakini kikubwa tumtakie kila laheri kwa sababu sisi ndo watoto wa Mama Samia bwana. Wacha tumtakie kila laheri, lakini tupo naye bega kwa bega, mguu kwa mguu. Akidondoka tu tunamkumbusha. Akitaka kuteleza tunamkumbusha, baba amka, ulisema hivi. Hivyo.
Juzi kati mwanamuziki kutoka Nigeria Burna Boy aliperform kwenye UEFA pale, kwenye UEFA mbele ya Man City pamoja na Inter Milan, lakini wakati huo Diamond Platnumz aliperform Jangwani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mwanamuziki wa Jangwani na kuna mwanamuziki ambaye anapiga show mbele. Hii imekaaje?
Au si kwetu Tanzania. Tanzania ukizungumzia Yanga unazungumzia timu namba moja wewe. Ni sawa. Unaambiwa kwanza ili upate mafanikio lazima umaste kwanza maeneo unayoishi.
Kwa hiyo Diamond ni msanii wa nyumbani.
Taratibu, taratibu. Ni msanii wa kimataifa, lakini kapiga show tayari za
Jangwani, Jangwani.
Za nyumbani Tanzania. So it's very easy hata kwenye CV yake kuitwa tena akapige huko kama kina Burna Boy. Guys, tusipo support watu wetu, hakuna mtu mwingine akuja kutusaidia kuwa support. Waangalie wa Nigeria. Wa Nigeria wanaanza kusapotiana wao kwa wao. Then watu baki ndo wanakuja kuwa support. Lazima tuwe na utaratibu huo. Huu ni utaratibu mzuri sana. Lazima tuisupport Simba na Yanga, alafu ndio tuende kwenye mambo ya Man City. Yani easy. Hey, hivyo.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.